Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Stephen Wasira amemjibu Mchungaji Godfrey Malisa aliyepinga uamuzi wa mkutano mkuu wa chama hicho kumpitisha mgombea urais, akieleza ulikiuka katiba ya chama hicho tawala ikiwa imepita siku moja tangu avuliwe wanachama. Mchungaji Malisa amefukuzwa wanachama Februari 10, 2025 baada ya kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Kilimanjaro kuamua na kutangazwa na Katibu wake Merce Mollel. Akizungumza kwenye mkutano na wanachama wa chama hicho pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza leo Jumanne Februari 11, 2025, Wasira amesema amegundua ana akili za kuhamahama baada ya kuhama vyama kadhaa vya kisiasa hapa nchini. Amesema katiba haijavunjwa kwa kuwa imetengenezwa na mkutano mkuu na wenyewe ndio una mamlaka ya kubadili au kufuta kitu kwa kuwa ndio unawakilisha wanachama wa chama hicho. Huyu hapa Stephen Wasira akizungumzia sakata hilo.
Ya mkakati. Mkutano mkuu ukasema linalowezekana leo lisingoje kesho. Kwa hiyo mkutano mkuu ukaamua kwamba katika uchaguzi mkuu ujao ambao ni mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa chama chetu. Wangapi wanakubaliana na azimio la mkutano mkuu? Nasema oh, mmevunja katiba. Tumevunja katiba gani? Katiba inatengenezwa na mkutano mkuu, na mkutano mkuu una mamlaka ya kubadili, ya kufuta, maana mkutano mkuu ndio wawakilishi wa wanachama chama chetu. Lakini hao siwezi kumsema sana, maana aliyesema maneno hayo nimegundua kumbe alikuwa NLD zamani, akahama akaenda NCCR, akahama, amehama sana. Kwa hiyo ana akili za kuhama hama. Sasa sikilizane, pamoja na kujenga maendeleo, maana maendeleo yanawezekana katika mazingira ya amani. Rais Samia kwa miaka yake minne alianzisha maridhiano na vyama vya siasa ili tuwe na nchi tulivu ambayo inasimamia maendeleo, kwa sababu kama hakuna amani hakuna nini? Hakuna maendeleo. Kwa hiyo akaanzisha, akazungumza na vyama, tunavyo vyama 19 vilivyoandikishwa na vyama hivi vyote vikakubaliana naye isipokuwa kimoja tu. Kimoja kikakataa kuhudhuria, lakini akasema na hicho nacho tutazungumza nacho pembeni. Vyama vikamshauri swala la katiba lisubiri tumalize uchaguzi. Sasa ni swala kubwa linahusu Watanzania wote. Lakini sheria zile zinazohusu uchaguzi na kwa maslahi ya vyama zifanyiwe marekebisho. Wabunge wako hapa, wanajua kwamba sheria zile zimepita bungeni. Sheria ya kuunda tume ya uchaguzi mpya, sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge imepitishwa na bunge. Sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho na wabunge wamepitisha. Chadema ambao wao hawakutaka kushiriki, wao walisema wana matatizo yao, wanataka yashughulikiwe pembeni, wakaleta masuala 11.
Na kwa huruma za Rais Samia wakasikilizwa. Kwa haraka haraka nitawaambia, moja, walitaka watu waliokuwa wamekimbia nchi warudi kwa amani. Na nyinyi Mwanza hapa mlikuwa na mkimbizi wenu anaitwa Wenje, si nani alikimbilia nini sijui, maana nani anaweza kutafuta Wenje kwa nini? Lakini naye alikimbia, Lema alikimbia, Tundu Lissu alikimbia. Serikali ya Samia ikasema wote warudi, na wakina Tundu Lissu walikuwa na kesi 6 wakasema zifutwe. Kulikuwa na wanachadema 400 wana kesi na wengine wamefungwa, wote kwa kutumia mfumo wa sheria na mamlaka ya katiba aliyokuwa nayo rais, akayasamehe hata waliokuwa jela wakaondolewa jela. Jambo lingine wakasema wanataka mikutano na maandamano. Samia akasema andamaneni na mikutano fanyeni. Na wanapenda sana ukanda huu wa Mwanza. Mliwaona walikuja kwa miguu, kwa magari na kwa helikopta. Kitu ambacho hamkukipata ni hoja. Walikuwa hawana kitu kipya. Hata sisi tulifikiri labda wamekaa kimya sana, labda watakuja na jambo jipya. Hamna kitu, ni kusema tu. Maandamano tukawapa polisi wawasindikize, hata waliokuwa wanakosa nguvu za kuandamana polisi wakawapa maji ya kunywa ili wapate nguvu na glucose waweze, yote wakapata. Sasa wakasema wanawake wale 19 walioko bunge waondolewe. Sisi ikasema hatuwezi kuondoa, maana wako mahakamani na sisi kwa sheria hatuingilii nini mahakama. Hilo likashindikana. Wakasema wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa hilo ndilo tunahangaika nalo kwa sasa. Katiba haiwezekani,